Pacome Zouzoua anawekea Chama Clatous, oh Chama.
Naam, habari yako mtazamaji wa Umela Media popote pale ulipo duniani, ikiwa ni siku nyingine nzuri tumekutana hapa kwa ajili ya kupeana taarifa ambayo inakuwa ni kubwa zaidi kwenye uwanda wa michezo nchini Tanzania. Na nikwambie karibu sana, hapa ndo sehemu pekee ambayo unakuwa unapata ripoti bora za michezo na burudani. Taarifa nilionayo hii leo ni kutoka ndani ya Young Africans kuhusiana na kiungo wao mpya ambayo ametoka kumsajili akitokea Simba Sports Chama, kwa maana ya Clatous Chota Chama Triple C mwamba wa Lusaka. Kuna habari njema kutoka kwenda kwa mashabiki wa Young Africans. Sasa kabla sijakujuza basi nikukumbushe ubonyeze neno subscribe ili uwe unazipata taarifa zetu kila tunapokuwa tumeziweka. Nite Swax ID na wakilisha Jamhuri ya Wapambanaji. Wakati Young Africans wakiwa wanafanya maandalizi kwa ajili ya kuelekea kambini, kambi ambayo wanatarajia kuiweka kwa muda wa mwezi mmoja kabla ya kurejea Tanzania na kuendelea na maandalizi ya michezo ya ligi kuu, hali kadhalika michezo ya klabu bingwa barani Afrika. Taarifa njema ni kwamba mchezaji mpya wa Yanga Clatous Chota Chama amesharejea Tanzania akitokea pale Zambia kwa ajili ya kujiunga na wachezaji wengine ambao wamesajiliwa na Young Africans, hali kadhalika wale ambao wamebakishwa. Kumbuka kwa sasa Yanga wapo wachezaji ambao wanaongezwa na wapo wachezaji ambao wanaongezewa mikataba na wengine wanaondolewa, japokuwa mpaka hivi sasa bado hawajataja hadharani. Ni habari njema kwa mashabiki wa Yanga kuona Chama akirejea Tanzania, na wengi wanategemea makubwa kutoka kwake. Watu wengi wanataka pia kujua Yanga ya Gamondi msimu ujao itachezaje? Chama ataingiaje kwenye mfumo wa Gamondi? Ni kitu ambacho watu wengi pia wanategemea kukiona. Kumbuka huku yuko Aziz Ki, huku yuko Pacome Zouzoua, huku yuko Max Nzengeli, yupo Mudathir Yahya Abbas. Unaona hiyo Young Africans namna ambavyo inakuwa. Yupo Jonas Mkude, au sio? Vile vile yupo Clatous Chota Chama na wapo wachezaji wengine ambao bado hawajatambulishwa. Unaona, kwa hiyo hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo mashabiki wengi wanategemea. Hata mimi nategemea pia kumuona Chama, binafsi nategemea kumuona akifanya vizuri ndani ya Young Africans, kwa sababu kila mchezaji huwa na application zake, huwa na matumizi yake. Huwa kocha anaamua amtumie wapi kulingana na mahitaji ya kwake. Wewe unaweza kuona kwamba labda Chama ataingia kwenye mfumo kivipi kwa Gamondi, lakini kama kocha yeye ndiye anajua ni kitu gani ambacho anatakiwa kukifanya ili tu kila mchezaji ambaye yupo ndani ya timu aweze kupata nafasi. Moja kati ya mambo ambayo ni mazuri kutoka kwa Chama ni uwezo wake wa kumiliki mpira, capacity ya ku assist pia ambayo anayo mguuni kwake. Ni moja kati ya advantage ambazo Young Africans watazipata sana kutokana na uwepo wake. Pia anakwenda kwenye michuano ya kimataifa, michuano ambayo yeye kama mchezaji anayo experience kubwa na michuano hiyo. Kwa yoyote kwa yote, subiri tuone. Chama tayari yupo kambini.